Malala, Malala, umezoea magunu wa ushago wenye unawashikia kuku. Wacha tukwambie, magunu wa Nairobi wanalipwa 18,000. Usifikiri vile ulikuwa umezoea wale magunu wa ushago ndio unataka kuja kuleta hapa Nairobi. Malala, lipa magunu, lipa gun.
Guni wa Kakamega.
Si, walikuwa wamezoea na gunu wa Kakamega. Tunakwambia Malala, lipa magunu. Wewe ndo unapoteza Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua kama anakutegemea, hakuna mahali anaenda. Maana wewe ni mtu tunakujua. Kule nyumbani ulikuwa umezoea ati unalipanga gunu, unaenda unamshikia kuku ama unawachinjia kuku. Sasa ulikuwa umezoea ile kuwapikia kuku. Wa Nairobi ni tofauti bwana. Wewe lipa magunu. Tunajua Malala, wewe ni mtapeli mkubwa sana. Na njogoo wa mashambani ya wiki mjini. Unajaribu kuja kuwika hapa mjini. Hautaweza. Hautaweza Malala. Malala wewe ni mtapeli. Malala amenyang'anya magunu. Na mimi nasema hivi, magunu wanakuja huko DCP. Wanakuja huko. Usipowalipa wanakuja kukutoa na watakutoa boxer. Na watakutoa na boxer. Watakutoa.
Unamaanisha magoons wanaenda DCP kwenda kudemand pesa yao?
Magoons wanaenda DCP kwenda kudemand pesa yao, lazima wapewe. Na wameamua Malala asipowapatia watamuacha na boxer. Watamuacha na boxer. Hivyo ndo wameamua. Maana wanasema hao ndo wameenda kukimbizana huko jana. Wanakimbizana wanakuja wanalala njaa. Wanakimbizana wanakuja, landlord amesimama na kifunguo kwa mlango. Anataka kuwafungia kuwekea kifuli. Sasa wamekasirika maguni. Wamekasirika. Hata umeona wamekasirika. Wamesema kama Malala hata walipa pesa zao.
Unaweza prove aje point yako Malala alihire goons na hakuwalipa?
Malala alihire goons. Kwani si Malala anajulikana? Unajua alikuwa amezoea wale magunzo ushago wenye anawashikia kuku. Unaona? Sasa anafikiri ndio Nairobi. Bwana maguno wa Nairobi bwana ni expensive. Hawezani na hao.
Kuna watu wametoka Bumala wamekwama Nairobi.
Hawezani na hao.
Wamekwama Nairobi.
Ile kitu tunasema hivi, Malala, lipa magoons wenye ulihire. Ulihire magoons ili waende wakalinde kiongozi wako. Sasa saa hii wanakuja wanalala njaa. Wanakuja wanataka kufungiwa manyumba.
Wengine wamekosa fare.
Wewe umezama na pesa za magoons. Malala. Ooh! Malala lipa magoons. Lipa magoons. Ooh! Malala lipa magoons. Umekula pesa ya magoons. Lipa magoons wenye uliwahire.
Apeleke seli ya wazee, apeleke seli ya wazee.
Ulihire magoons umeshindwa kuwalipa. Walipe. Walipe na wameamua wanakuja huko kwa ofisi.
Apeleke nini Mathare. Balala peleke Mathare.
Wacha vile unapiganga mdomo hapa hivi. Wewe ndo ule mmoja ambao ulikuwa unasema umeshapanga ground. Umepanga ground yenye umeshindwa kuwalipa.
Apelekwe Mathare.
Pesa zote zenye umepewa na kina Rigathi Gachagua umeweka kwa mfuko.
Malala ni mwizi bwana.
Malala ni mwizi. Wewe ni mwizi mkubwa zaidi. Mwizi.
Tunaenda kuipiga baadaye.
Na ndo kwa maana mimi ninakwambia Malala, MCA one term. Senator one term. Ndio hiyo ukakuja ukakuwa Secretary General wa UDA half term. Yaani wewe tu ni mtu wa half half yani ndio kwa maana hauna future. Mimi nakumbuka vile Atwoli alikwambia hautaikuwa kitu chochote Western. Utakuwa unajaribu kufuatilia huku unaisha.
Kwa hivyo unamaanisha Mheshimiwa Malala ndiye atamwangusha Gachagua?
Tayari hata ashaanguka. Uchukue mtu kama Malala. Tayari mtu amebeba laana zote. Hata baba Atwoli alimwambia. Sasa huyo unafikiri atapeleka wapi Gachagua? Maana wanafuanana. Wanafuanana. Gachagua ukiona amebeba laana zake.
Kwa hivyo maanisha Malala anafanya siasa ushago.
Malala yeye anafanya usiasa ya ushago kama kiongozi wake. Anafanya kiasa ya nini? Ya mlima. Sasa Malala yeye kiasi ya ushago na hata ushago yenyewe hata Malala si aliangukanga. Unaona? So kwa hivyo mimi nasema hivi, Malala
Lakini DCP ni party kubwa ndugu yangu.
pati kubwa wapi? Pati kubwa wapi? Huyu mtoto tu amezaliwa tu juzi juzi huyu. Anaweza bweka hapa, anaweza bweka. Hata DCP tukiangalia inaweza fuatanisha na ODM. Hii DCP. Hata URM ile ilikuwanga ya Ruto, unaweza ifananisha na DCP. Hii ni kitu imezaliwa, unaweza ifananisha na Jubilee. Hakuna. Hii imekuwa tu ni ya nini? Hii imekuwa ni PR. PR. Ati sikiza, sikiza nini? Sikiza tune ya nini?
Watu wanasikiza ground ndugu yangu.
Hakuna kusikiza gani? Kama kiongozi wao jana ameshindwa kufika Cabanas.
Jana Gachagua alikuja alireceive na watu ndugu yangu. Alireceive na watu wengi ndugu yangu.
Kuri
Gachagua anasema ati kuna goons wa serikali waliataka watu wake.
sasa watu wake ati gunza serikali.
Yes.
Kwani serikali iko na goons?
Yeye ndo anasema maneno ya Gachagua hayo, si maneno ya mdomo wangu mimi.
Yeye ameandaa magoons. Yeye ndo alilete magoons.
Malala. Malala ama Gachagua?
Malala.
Ah.
Si yeye ndo Secretary General wa nini wa DCP?
Ni deputy party leader.
Deputy Party Leader.
Yes.
Haijalishi hata kama ni nini. But wacha nikuambie, magoons waliletwa na maforward. Nasikia?
Kutoka Kayole.
Kutoka Kayole na kutoka kila mahali. Wakiletwa na si walikuwa wameapa. Walikuwa wamesema kwanza Githurai. Eh? Walikuwa wameapa wamesema sasa ndo wanaenda kuchukua kiongozi wao. Mimi nawauliza. Ndio kwa maana mimi ninaambia Rigathi atoshei kiatu ya Raila Amolo Odinga. Raila tulikuwa tunamtoa airport, tunaenda naye mpaka town. Hawa walishindwa kufika hata City Cabanas peke yake.
Unadhani kwa nini walishindwa kufika City Cabanas?
Kwa sababu unaona ameshindwa kulipa magunu wake. Sasa magunu walichoka, wakaona tunafanya kazi ya bure. Juu ukiona wengine mpaka wananililia hata wananipigia wanasema bwana hata tu landlord atatumaliza huku. Nikawaambia, si niliwaambia mkuje kwa tutam mkakataa. Unaona?
Tutam iko na pesa.
Tutam iko na pesa. Tutam iko na pesa, niko na security. Sasa hao ukiona wanashindwa kufika City bwana. Ati ndio mtu alikuwa anabweka Amerika huko. Anabweka, anabweka. Bwana alikuwa anabweka huko anakuja na mimi niliambianga Rigathi Gachagua, wewe bweka tu Amerika, utakuja hapa Kenya tumekungojea. Ameshindwa kufika City Cabanas. Na ukiangalia wale magunu walikuwa wamemwagwa pale. Tulikuwa tunafikiri sasa hao sasa ndo watatoboa. Hawajatoboa. Malala ndo anaangusha DCP. Ukishakuwa na laana, hiyo laana inakufuata kwa kila kitu. Eh? Ule hakuna mali anapeleka. Na mimi wacha nikwambie, kama Rigathi Gachagua hakumaliza tamu mzima kukua nini? Naibu rais. Hivyo ndo wako tu. Hawa ni wale watu ukiangalia Malala ndio huyo, ukiangalia Gachagua ndio huyo. Tabia ni ile moja. So kwa hivyo sisi tunasema hivi, Malala ni yeye alipe magunu wenye alihaya, alipe, awalipe, awalipe. Na bwana, ile kivumbi inakuwa pale DCP. Na kuna watu wengine alitoa
Kwa hivyo unamaanisha mnaenda maandamano DCP?
DCP, kunaendwa maandamano, kunaendwa.
Maandamano ya nini ndugu yangu?
Waende walipe, utatumia watoto wa watu bwana.
Kwa hivyo mnapeleka magoons DCP?
Wanaenda huko.
Waende walipwe.
Kwanza nakwambia wacha vile walikuwa wanasema huko kunaenda kuwaka moto.
Ah.
Hiyo huko ni kubaya. Hata Rigathi Gachagua sijui kama na nimesikia tena Rigathi Gachagua ati anaenda kuwatch mpira. Bwana anataka kupeleka pia tena, anataka kupeleka hiyo uguni pela pia kwa Harambee Stars huko.
Gachagua ni Mkenya tu wa kawaida ndugu yangu, Mkenya kama wewe.
Mkenya wa kawaida aje. Na yeye tu mwenyewe alisema, huyu Rigathi Gachagua mmoja alisema ni hawa ni NIS. Ndio wanacheza mpira. Ndio wanalipwa pesa. Alisema hawa si vijana wa Harambee Stars. Akasema hawa si JSU na tulimsikia. Leo hii aende huko tena, aende watch mpira ya majeshu. Bwana huyo atatolewa pale mbio ijaionekana. Yeye kwanza Malala asikanyage pale, wasikanyage hapo. Maana watajua ground imewangojea. Watararuriwa, si mchezo.